Ya mzuri basi. Angalia nyingine isharibika. Nitafutie ya mzuri nikupatie ni ngapi?
Hapa
Ya mzuri angalia ile isharibika mama yangu. Angalia wewe peke unaona.
Wali menye
Hapana naona.
Ni couleur ya nje. Couleur ya nje.
Unitafutia mzuri.
Ya bien sana yusi.
Okay, nitafutia ya bien basi.
Ase hii couleur ni kuharibika, iko kuharibika.
Unitafutia mzuri basi.
Pardon, ya bien.
Hakuna shida, nipatie mzuri. Unipatie ni ngapi? Nipatie basi.
Yes, wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya asubuhi hii ya leo ambayo kabisa tumekuwa pamoja nanyi tano juu ya tano kabisa. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe kabisa ambaye nimekuwa hapa nikikupatia habari zetu za siku hii ya leo. Mimi ni ule ule tu Kolomboka ambaye umemjua na umemsikia kila siku unamuona, ni mimi tu yule yule ambaye nimekuletea habari za leo kabisa. Kama vile mnavyoona kwenye video yetu, Lawrence Kanyuka iko analomba maorange. Lawrence Kanyuka crise na bapiga Goma nani Bukavu, anaanza kulomba maorange, iko natilisha maorange mu kungufu, anaanza tilisha maorange kungufu, na kuambia population munitilie hapa, tafuta ya mzuri, tafuta ya mzuri unitilie. Nipeke mnasikie, tafuta ya mzuri unitilie. Akutosha franga, hapana. Akutosha franga, seme kamata franga hii unitafutie orange ya mzuri pale mama. Ye iko namwambia tunitilie pale, tia ya mzuri mama, tia ya bien. We mama, tia pale orange za mzuri. Crise itabaua. Ay, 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 ay. Lawrence Kanyuka, mama tia pale ya mzuri. Nyi peke mnajionea na wazia mnaviona iko vitu vyenye niko nasema vya bongo, hapana, ni vitu vyenye biko. Ni vitu vyenye biko. Donc ni kusema Lawrence Kanyuka mwenyewe iko natembea musoko anaenda lomba maorange juu ya njala, crise iko mbaya sana. Axe Nyangezi, Nyantende, Mumosho, bazalendo biko visible banaonekana pale kabisa. M23 inaogopa bazalendo mu niveau moya ya yulu sana. M23 inaogopa muzalendo mu niveau moya yenye hayafananaka hivi. Ni hatari, ni hatari kabisa. M23 inaonekana kabisa inakuwa chini ya mamlaka chini ya mamlaka kabisa ya wazalendo. M23 inatangaza inasema kwenye wataona wazalendo ewane itakuwa ni kuomba siku ingine. Donc ni kusema adversaire wa nguvu sana mkongo ni muzalendo kwa M23. M23 inalia leo. Corneille Nangaa anatoa hotuba yake ya le 30 juin, anasema ya kwamba yeye abahangaikie na abaangalie vile vya Republique ya Rwanda na bakolestitif ya Kinshasa, batu donc ba ingrat, ba ingrat ya Kinshasa, ndio vile anasema, haiko minyo mimi nasema. Donc ni kusema bao wanasema ya kwamba abaangalie vya Kinshasa na bale ba ingrat ya donc abangalie ile signature ilifanyika Washington pamoja na Republique ya Rwanda na ba ingrat ya Kinshasa. Ndio vile anasema yeye mwenyewe, mubisikie, ndio vile yeye pekee anasema anaita Kinshasa ni ba ingrat, lakini akusema ya kwamba ni gouvernement, hapana. Manake ni kusema M23 ndio gouvernement. Asante sana kabisa wandugu wapendwa, watu bashakufa muvichwa, bashakufa muvichwa kabisa.
Biographie de Thérèse Kayikwamba Wagner. Leo tunasema tunataka tumuseme yako kidogo huyu mama ambaye amepigania Kongo kupitia akili yake na kupitia ujuzi anayo kabisa. Thérèse Kayikwamba Wagner né en 1983. Alizaliwa mu 83 Kinshasa, njo kwenye alizaliwa, d'une mère congolais et d'une père allemand. Donc ni kusema mama yake ni congolais, baba yake ni allemand. Elle est grandie entre l'Allemagne, le Ghana et le Togo. Njo fasi kwenye alitembelea na njo kwenye alikomalia mara mingi. Alikomalia Allemagne, Ghana, Togo, kule kote alitembea. Elle est étudiée à la oh, mainite zinatukatikia mu system bo ndio vile. Donc ni kusema alizaliwa mu 1983 na alikomalia Allemagne, lakini alitembea Togo, alitembea Ghana, alitembea mafasi mbalimbali zenye nyinyi wenyewe mumesikia, tumetayataya, tumesema. Yani ni kusema Thérèse Kayikwamba ni mtu ambaye anapenda Kongo, tena anaipenda Thérèse Kayikwamba Wagner. Anapenda Kongo sana na anaitumikia kama vile mnavyoona. Huyu mama ni mama wa hekima, mama wa hekima. Tukisema ni mama wa hekima, maana yake ni mama ambaye kabisa anaonesha ujuzi wake na uchungu wake kwa nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Bale benye banasema seme Kongo inazarawaka batu ya inje, ina imakazi ba Kongole benye banazaliwa kuba baba bengine wala kuba mama bengine ba inje. Unaona kama Thérèse huyu ni ministre wa affaires étrangères na yeye njo mwenye iko anakimbia kimbia kabisa mu dossier yetu na Rwanda. Donc unaona iko na souci mwenyewe kabisa ya kupigania Kongo kupitia masomo yake. Hii ni kitu ya mzuri sana bandugu yangu, wandugu wapendwa, ni kitu ya mzuri sana. Huyu mama kabisa ni kumpigia mikono. Tunaweza penda tukue na bamama batano saa yeye, tunaweza penda tukue na bamama wenye banajitoa hivi. Bengine tu ni kusema sema mingi, bengine ni kukula mabugali, me kutetea nchi inakuwa ni problem. Donc ni kusema huyu mama yeye anasema no, mie mususi yenye niko nayo ya bayombangu biko wanakufa juu tunakuwa kama vile bayomba yake, bayombangu biko wanakufa, ba mama yangu wanaonewa, donc nchi inakumbwa. Yo anasema no, mie kabisa inabidi kabisa nipigane vita vizuri. Unaona kama sebo ni mzuri kabisa. Huyu dada Thérèse Kayikwamba anaendelea kabisa kupigania nchi ya mama yake. Anaendelea kupigania nchi ya mama yake na anasema mimi nitaonesha kama niko Kongoleze wa mzuri sana tena wa kweli, hapana vile venye batu wanaendelea kabisa wanasema sema mingi venye abajue. Thérèse Kayikwamba ni mkongomani wa mama, mkongomani wa mama kabisa. Amezaliwa hapa hapa Kinshasa ndio alizaliwa. Babake vile vile ni Allemand na mamake ni Congolaise. Donc unaona kama mpaka sai hajafanya makosa pigania nchi ya mama yake. Pigania nchi ya mama yako si makosa bwana, si makosa, haiko zambi. Mamako anaweza kuwa ni Muhindi, Babako ni Congolais, hapo kunapigania nchi ya babako. Babako anaweza kuwa ni Américain, mamako anakuwa Congolais, uko napigania nchi ya mamako. Juu hawezi penda bandugu yako bakufe na uko naona. Hapana, hapa benye biko wanasema seme oh, shie nous sommes des Congolais de père et de mère. De kisha hapo njo tena unakia una biko nyuma ya M23. Angusha ule. Unakutana tena hapo njo benye banakamata mabunduki biko wanaua bandugu yao. Unaona ile haiko kitu ya mzuri sana. Donc ni kusema ya kwamba Therese Wagner Kayikwamba kabisa, huyu mama anaonesha solidarité congolais, anaonesha kabisa ya kwamba yeye damu ni Congolaise wa mzuri sana. Na tungelihitaji bamama bengine mukuwe na roho ya kuamka na kutetea nchi yenu, eh? Kutetea nchi ni kitu ya maana sana, tena ni kitu ya maana sana. Leo ni le 30 juin kabisa, leo ni le 30 juin kama vile mnajua ni ile sikukuu ya kusherekea uhuru wa kikongomani ama uhuru ya nchi ya Kongo. Eske réellement tunakuwaka na uhuru mwinchi ya Kongo? Bandugu bapendwa, wandugu wapendwa, tunakuwaka na uhuru mwinchi ya Kongo? Hii nchi batu wanakufa, hii nchi atuburudishe mioyo yetu sawa vile inavyohitaji, hii nchi atutembee sawa vile tunahitaji, hii nchi atujishe gisi tunahitaji, hii nchi ya magumu, mateso na matatizo zaidi sana hapa kwetu Goma, Bukavu, Make Nord Kivu na Sud Kivu. Shie ndio tulifanyaka nini juu tusifetake 30 juin? Tusifetake ile 30 juin ni shie ndio tulifanyaka nini? Tunajitoa gisi yoyote ile, tunafanya jinsi tunavyoweza, tunatembea jinsi tunavyoweza, lakini wapi? Tulionyesha kuwa tuko makondoro sasa, banatuonea juu tulijikuta hakuna vya kufanya, tujishushe basi, na mkujishusha yetu nayo inakuwa amo shida. Sasa tutafanya nini? Nini tutafanya bandugu yangu? Kama vile munavyojua, tutafanya nini? Ulizo munipe jibu. Dunia hii imetugeukia sisi wakati ambapo tulipokea watu hapa kwa udongo wetu wa Kongo vizuri, tukawapokea vizuri, wakaja na ng'ombe zao, bakalima mimea, bakafanya kila kitu kyote. Kongo ni nchi yenye haibague mtu hata siku moya. Kongo ni nchi yenye kila mtu iko na droit yake, ukuwe étranger, ukuwe autochtone, ewane uko na droit mukila kitu kyote kenye uko unafanya. Ukitaka uchuruze, ukitaka ufa vyote vyenye una. Kongo iko Kongo libre. Donc tuko libre tena tuko huru sana kufanya vyenye tunataka kufanya. Lakini sasa ile uhuru yetu ambayo tunapatia watu, kuko mafasi ingine, kuko manchi ingine yenye hawezi ikala huko sans papier. Kuko manchi vile Afrique du Sud. Afrique du Sud hawezi enda kuikale tu mu quartier bila hata kitambulisho moya. Mais Mukongo muko watu wanaishi amo na bana kitambulisho ya Kongo na hatuwajui ni watu gani, Na tulionaka tu ni wageni wanakuya, mais hatuyue. Kongo iko nchi mwa mu Afrika yenye napokea kila mtu kudunia. Kila mtu kudunia iko libre, inachia mtu liberté, anatumika gisi anataka. Lakini sasa mwile bukondoro yetu, ile bukondoro yetu ile ndio inatuletea magumu yote yenye tuko tunapitia saa hii, kukuwa kondoro. Donc tulijikuta tunakuwa bakondoro sana, Njo inatuletea hii magumu yote yenye tuko tunapitia sai. Batoto wetu wanaanza hangaika, bamama yetu wanaanza zalia mu mapori, kisha seme tuko na indépendance. Hatuna indépendance, eh? Hatuna indépendance. Mie mi napinga hakuna indépendance. Tutapataka indépendance mupaka siku Kongo inarudia uhuru wake wa kweli. Hapa ndio tutasemaka indépendance. Mimi nakumbuka ile 30 juin ya wakati ya Zaire. Ayayaya, bomengo e. Le 30 juin bandeko biso tomoni indépendant. Eh? Donc siku ya indépendance kwa wakati ya Mobutu ilikuwa ni fête. Mimi nakumbuka ile wakati vie alikuwa anatuzia mashikago. Eh? Ku indépendance. Ai, tunavala makapitula ya Chicago na mashoksi nafikia hapa ya mweupe na makeche. Eh? Tu vois que ilikuwa ni raha wakati ya Mobutu. Mimi nawaza wazee biko pale wanasikia wanakumbuka wakati ya Mobutu indépendance. Leo hii fête ya le 30 juin ilikuwa ni fête ya mzuri sana. Ndio nasikia ba mama na ba papa sasa ndio walikuwa wanacheza ile indépendance cha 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 cha. Le 30 juin ilikuwa ni siku ya fête kabisa Mkongo. Et c'est pourquoi, hein, kama ile raha tena inaweza kuturudilia à l'époque ilikuwa Zaire, kama ile raha inaweza kuturudilia, sijui itaturudilia ka siku gani. Akose batu ya Kinshasa wala batu ya Lubumbashi wala ya kule nafasi ingine, meshie batu ya Sud Kivu na Nord Kivu tutafetaka indépendance siku gani? Ai, tutafetaka indépendance siku gani? Paske misione raha kabisa ya kufêter indépendance, ba mamangu biko wanakufa, bababa wanatwaliwa. Ukiangalia c'était colonisation. Nyie peke muliona gisi balienda na beba ba jeunes hapa Muruchuru. Muliona gisi juzi samedi, muliona gisi balienda na babeba kabisa kule ngambo ya nani ya Lubaya. Muliona gisi bali babeba kule Lubaya, banabeba ba jeunes Lubaya, banena ba biku banena sabile gisi bako nabeba banani bazee yetu zamani, banaenda mu esclavage, hein? Donc balikuwa na babeba saba esclave. Aya. Unaona, kisha utaniambia sembe tunafêter indépendance, mie vraiment indépendance sijue. Ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa amani, nikiwa pamoja na Synergie de Wazalendo pour la Paix, na tukiwa kabisa hapa ili kwamba tupate kuwapatia moja kwa moja ya siku ya leo. Donc nikwambie tu kama Wazalendo wamefunga maji ya Bukavu. Donc wamefunga maji kule ngambo ya Kabare, wamefunga maji, wamesema ya kwamba hii maji haitenda servir Munyarwanda, haitenda servir M23 kule Bukavu, banaifunga. Na banasema ya kwamba mwenye anataka maji atenda shota Muruzizi wala pale Funu wala mwende Mugawa, jole banasema banaifunga juu banakutana kama ile mai inatumikishwa na inalipwa, mnalipa mai, mnalipa moto juu ya nini? Ile franc iko nenda wapi? Inaenda uza arme tena inakia inapiga bakongomani. Ndio banasema olie baendeleshe, banafunga mai, banafunga mai. Njo vile vitu biko. Nawaza unasikani mambo iko mzuri wala je? Yani wamefunga mai yabo, wamefunga mai, wanasema wane inaonekana kabisa ya kwamba wazalendo wako chonjo kabisa, Wakisema kabisa hatutaitika imai iende iujishwe. Donc njoko maana wamesema kwamba wamefunga kabisa mai ya kwenda Bukavu. Wazalendo wamezunguruka mali pote katika muji wa Bukavu, wamezunguruka mali pote katika muji wa Bukavu, na hivi nikwambie kama Mumosho wazalendo wamekuwa wameanza kubombarde mafasi ambapo walikuwa wametia barriere ile ya Mumosho ile wameipiga kabisa na kuilunguza kabisa. Ni mzuri pale, bravo bandugu yetu, ni mzuri sana eh? Na wanafanya bien, wanafanya mzuri sana. Donc ni kusema ya kwamba M23 inaendelea. Jana siku ya sita M23 ilianza kuonesha batu matravaux, oh, tuko tunajenga caniveau ya Place du 24, muangalie, munaona ile tele kujipendeza kwenda jipendeza mbele ya batu juu baone kama na wewe uko na idea ya kufanya vitu vya mzuri. Mais malgré ça bokozonga epai na bino, tolingi bino awa te eh. Soki boza bakongole, bokotia mabolongo na bino na se, bokotia mabolongo na bino na se, bosala pardon, bodemande pardon na bakongole. Merci mingi, eza ngai Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari.